Miongoni mwa majukumu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni kusimamia huduma za simu nchini. Ili kuboresha katika eneo hili, maboresho makubwa yamefanyika katika kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta kuhusu mawasiliano ya simu nchini ya mwaka 2023. Maboresho haya maboresho ya kanuni za mwaka 2021. Kwa maana hiyo, kanuni hizi za mwaka 2023 ambazo zimeboreshwa na za mwaka 2021 zote zitasoma kwa pamoja ili kuweza kupata utekelezaji wake. Miongoni mwa maboresho katika kanuni hizi ni kuoanisha gharama za wapigaji simu katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki. Hii ni kutokana na maagizo ya wakuu wa nchi za Afrika Mashariki. Katika maagizo hayo waliweka utaratibu ambao wanataka wanachama wa nchi hizi kuwa na gharama za ukomo kwenye kupokea na kupiga simu. Kwa hiyo kanuni hizi zimeweza kuingiza maelekezo hayo ya wakuu wa nchi za Afrika Mashariki katika utekelezaji. Na utekelezaji wake utafanyika pale ambapo mtu anaposafiri kwenda katika nchi za Afrika Mashariki, kwa mfano akienda Uganda au akaenda Kenya, atakuwa anaweza kupokea simu bila kukatwa katika simu yake, na ukomo wa kupiga simu kwa dakika moja akiwa nchi za Afrika Mashariki itakuwa ni shilingi 250. Kwa hiyo maboresho haya yanalenga kuwasaidia wananchi wa hizi nchi za Afrika Mashariki kuweza kuwasiliana na kuongeza biashara katika ukanda huu. Na katika maboresho haya takriban kanuni 12 zimefanyiwa marekebisho na shejo ya kanuni hizi zimerekebishwa ili kuweza kuoanisha gharama za upigaji simu katika ukanda huu. Kanuni hizi tayari zimeshapakiwa kwenye tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Ili kujua zaidi kuhusu maboresho ya kanuni hizi, tembelea tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, www.tcra.go.tz. Nenda sehemu imeandikwa sheria na miongozo, kisha utabonyeza sehemu iliyoandikwa kanuni na utapata kanuni hizi.